Ila chakula sasa alikuwa anakula chakula kila mlo kilo 3.
Kila mlo kilo 3.
Kila mlo kilo 3. Na baada ya masaa 2 njaa tena inauma.
Aha.
Anaomba chakula kingine. Baada ya hapo tukaendelea tu kumpa mafuta ya upako.
Ya upako.
Akatuambia sasa yule mtoto wa shangazi kwamba basi inatosha kwa sababu mmeshamjua, hebu umpeleke moja kwa moja kule Kawe kwa ajili ya kupata kuombewa zaidi.
Kuombewa. Nini kimetokea?
Tumefika hapa Ijumaa.
Aha.
Jumamosi tukaamkia hapa, ulikuwa Karagwe kwenye kufuta kesi.
Aha. Ndio.
Tukaja hapa tukaanza kushuhudia, tukaandika kesi zetu, tukamwandikia.
Aha.
Lakini ule mtu sasa yeye alikuwa hajitambui. Unaweza kumwambia hiki lakini anajibu kingine. Na akili ilivurugika kabisa.
Ndio. Wakati mnakuja
Sasa baada ya kumaliza ule muda usiku kwamba kufuta kesi tuliandika
uliandika kesi yake. Nini kimetokea?
Usiku tukawa tutatoka hapa tukaelekea hotelini kula. Alikula saa plate tatu.
Usiku ule
Plate tatu za wali peke yake.
peke yake. Aha.
Tukaenda, tulipofikia pale, tulipofika tena akasema na njaa tena.
Aha.
Tukamnunulia soda na plate moja.
Na
Plate moja ya wali. Akala. Kesho asubuhi Jumapili tukawa tunakuja sasa hapa.
Ndio.
Tumefika pale akasema anywe chai kwanza.
Akanywa.
Akala chapati 9
Peke yake.
peke yake.
Aha. Nataka muelewe maisha ya watu yanavyoliwa maisha yao. Yaani ni kweli chapati 9 zitaishia kwake au kuna wengine wanakula bila kuonekana? Wanaokula hela zako bila kuonekana tunawapiga kwa
Sasa baada ya kumaliza kuchana kesi, ule mchana tunatoka, akasema twendeni tukale. Haya, tukaenda hotelini, akaagiza pleti moja, akala. Nikamwambia nikununulie na soda, akasema nimeshiba.
Pigia Yesu makofi. Wale wadudu wameishaondoka.
Jana Jumatatu aliamka yeye mwenyewe akasema mimi natangulia, mtanikuta ibadani.
Ndio. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Kubwa mno.
Kuchanganyikiwa kumeondoka na madudu alikuwa anakula yameondoka.
Confusion disappeared and the demons which were eating.
Chapati ngapi?
How many?
9. Na alikuwa anakula wali kilo ngapi? 3. Unaitwa nani?
Naitwa Ntama Mbudiaga, Tabora.
Umetoka wapi? Umefurahi?
Nafurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Ngoja tumshukuru. Umefurahi brother? Ni nani yako?
Nimefurahi sana. Ni kakaangu.
Wewe ni kijana wa baraka, umemleta kakako. Na Mungu akuongeze. Weka mikono hivi.
Amen.
Ninakubariki, Mungu akuongeze kimaisha, kiuchumi. Jesus name. Na iwe nuru katika maisha yako. Weka mikono hivi. Ninakubariki, adui alikuwa anakuonea ameharibiwa na wewe umefunguliwa. Mighty name of Jesus. Amen. Nenda na amani. Tayari uwe na amani. Uwe na amani. Amen. Hallelujah. Usimame na Yesu tu.